Wakati waumini wa dini ya Kiislamu wakiwa wameuanza mwezi mtukufu wa Ramadhan, Harmonize amechukua wasaa huo pia kuomba msamaha kwa Diamond Platnumz na wale wote ambao wameshawahi kumkosea, yeye amewasamehe, na wale ambao aliwakosea basi wamsamehe. Kupitia Insta story yake ameshare ujumbe ambao unasomeka kwamba naungana na Waislamu wenzangu kumuomba Mungu msamaha wa makosa yetu tuliyomfanyia kwa kukusudia au kutokukusudia. Bila shaka Mungu mwingi wa kusamehe atatusamehe inshallah. Kipekee kabisa ni muombe msamaha yoyote yule niliyemkosea, kwani mimi bado nina sifa za kibinadamu ikiwemo kukosea. Kutoka ndani ya moyo wangu kwa dhati kabisa nimemsamehe yoyote tuliyekwazana kwa lolote. Kupitia mwezi huu mtukufu nitahakikisha kila changamoto tofauti zetu na zitatua. Namuomba Mungu kupitia neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ukalete mapatano, maridhiano na kazi ziendelee. Kila anayesoma maandiko haya ana mchango wa aina yake katika maisha yangu. Tarehe 15 mwezi huu wa tatu inshallah natimiza miaka 31. Alhamdulillah, namuomba Mungu uhai, afya pamoja na riziki ninayostahili. Kipekee kabisa sitaki kuhusishwa au kutajwa katika tofauti zozote zile, kwani hazimpendezi Mungu. Binafsi nimezichoka. Safari yangu ya Zanzibar imenivutia. Bila shaka imekuwa kama ukumbusho kwangu kwamba maisha ya upendo ni bora zaidi kinamna yoyote ile. Sikutakiwa kurushiana maneno na my brother Naseeb, so sorry my brother, I apologize. Nilichelewa kutambua hakuna mkamilifu. Tuliyofanya pamoja ni mazuri na ni mengi kuliko shetani aliye kati yetu. Sioni haja na faida yake. Kama unakumbuka wakati wa Trace Music Awards kwa mwaka huu 2025 zilizofanyika Zanzibar, Harmonize alikutana na Diamond Platnumz, wakahug, wakaonekana kuwa ni watu wenye furaha. Lakini Harmonize pia akaendelea kupitia Insta story yake baada ya kushare video ya ujenzi wa msikiti, na akaweka maneno yaliyosomeka kwamba tulikuwa na tabia ya kukumbushana kuwekeza mbele za Mungu ikiwemo kutoa sadaka. Mwaka 2018 nilimshauri my brother Naseeb tujenge msikiti huu kijijini kwetu, baada ya kutambua wanakijiji wana uhitaji, wana kiu ya mahala pazuri kwa ajili ya kumlilia Mungu wetu, kufanya toba. Diamond alinipa pesa kuanzisha msikiti huu. Baada ya shetani kusimama kati yetu, msikiti huu ukasimama mpaka last week Mungu alivyosema shetani inatosha. Alhamdulillah, riziki ninapata, nimeshatoa budget yote, msikiti umalizwe haraka iwezekanapo inshallah mpaka kufikia siku ya Eid al-Fitri. Nitafurahi kuona ibada ikifanyika hapo, na nimeomba wanakijiji wenzangu, huu msikiti tumeubatiza jina la Masjid Naseeb. Mungu akuzidishie ndugu yangu, hujapoteza. Ramadhan Karim. Hii ilikuwa ni Insta story ya bwana Harmonize, huku akisema kwamba pesa ya kuanzisha ujenzi wa msikiti ambao umejengwa kijijini kwao na Harmonize alipewa na bwana Diamond Platnumz. Pengine inawezekana hii ikawa ni njia ya amani ama ikatokea amani kati yao na mambo yakaendelea kuwa vizuri, kwa sababu mashabiki wamekuwa wakihitaji kuona siku moja labda wanarudi tena kufanya kazi kwa pamoja kama ilivyokuwa zamani. Niwekee maoni yako hapo. Unahisi inawezekana ikawa sawa? Na vipi, umemiss pengine kuiona combination ya Harmonize na Diamond Platnumz?
The Update.